Shule ya Kaya Tiwi ilianza kinyang'anyiro cha taji la kitaifa la mwaka huu kwa vishindo baada ya kulaza shule ya Buruburu alama 51-23 katika mpira wa vikapu kwenye mashindano ya kitaifa ya shule za upili yaliyong'oa nanga hii leo. Katika mchezo wa raga, shule ya Kakamega iliilaza Maseno kwenye mechi yake ya kwanza. Robinson Okenye na ripoti zaidi kutoka kaunti ya Bungoma.
Mashindano ya shule ya upili yanaletwa kwako na Brookside. Brookside, kukuza vipaji katika masomo na michezo.
Kilikuwa ni kisa cha mwenye nguvu mpishe kwenye siku ya kwanza mashindano ya muhula wa kwanza ya shule za upili. Katika mpira wa raga, upinzani mkali ulishuhudiwa kati ya mabingwa wa mwaka wa 2013 Kakamega na wapinzani wao wa jadi Maseno. Chrysanthus Ojwang, Dalmas Odero na Martin Oyugi walifungia Kakamega alama muhimu na kuipa ushindi wa alama 17-9. Kwenye mechi nyingine, timu ya shule ya Moi Serigoi ilipata ushindi wa alama 10-0 dhidi ya Kangaru kutoka Embu. Kwenye mpira wa vikapu, timu ya Alliance ilianza msako wa taji la mwaka huu kwa vishindo. Timu hiyo ilichukua uongozi wa robo ya kwanza kwa alama 13-12 dhidi ya Kapsabet. Alliance waliwazidi wapinzani wao Maarifa na kutoa ushindi wa mechi hiyo kwa alama 54-52. Katika upande wa kinadada, timu ya Buruburu kutoka Nairobi ilikuwa na wakati mgumu kuhimili mashambulizi ya wapinzani wao Kaya Tiwi. Kaya Tiwi waliibuka na ushindi wa mechi hiyo kwa alama 51-23.
We are also keen in academics. We are encouraging the students to be both good in sports and academics.
Wachezaji watakaodhihirisha ubabe wao wana fursa ya kupata mafunzo ya bure katika chuo kikuu. Ni changamoto kuu kwa shule ambazo zinashiriki mashindano hayo kutua ubingwa, huku wakifahamu kwamba baadhi ya mabingwa watetezi katika mashindano mbalimbali hawajapata nafasi ya kushiriki mashindano ya mwaka huu. Robinson Okenye, KTN Michezo, katika kaunti ya Bungoma.